Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Labda nizungumzie swala zima la kumpata, tumepata pata vipi idea ya kuweza kufanya hii challenge ya kuweza kumtafuta mshindi wa kufanya hii tenda ya jersey. Tuli struggle before. Mara ya kwanza ilikuwa ni shida kwetu, tulikuwa tunapata watu madesigner na nini wa kuweza kututengenezea jersey. Wengine walikuwa wanafanya kwa nani, kwa kutumia maslahi yao, wengine walikuwa wanafanya, lakini kwa mwaka jana Silent Ocean waliweza kutuokoa kipindi cha mwisho kabisa. Silent Ocean waliweza kutuokoa kipindi cha mwisho kabisa, wakasema bwana, sisi tutaprovidea jersey na zilikuwa nzuri sana, zina quality. Kwa hivyo kitendo kilichotokea mwaka jana kilitustua sisi sote, ndio maana tukaweza kukama up na hiyo idea ya kusema lazima tupate mtu ambaye anaweza kufanya hii shughuli. Hatuwezi kufanya kazi kama ilivyokuwa imetokea mwaka jana. Kwa this time tumempata mshindi Vunja Bei ambaye kama alivyokuja hapa akajielezea. Tunamshukuru sana kwa hiyo na tunampongeza kwa ushindi na imani kwamba kazi itafanyika vizuri na chochote ambacho utakuwa umefanya, umenunua, wewe utakuwa hujapoteza, utakuwa kama umetoa. Kutokana na hiyo pesa pia itaingia katika charity ambayo tunaifanya sisi ili kuweza kwenda kusaidia wasiojiweza na watu wenye uhitaji. Labda nigusie kitu kingine, labda kwa jinsi gani na maendeleo ambayo tunayaona before na sasa hivi. Mara ya kwanza kama nilivyosema, tunafanya kwa mapenzi, tunapenda na tuna nia. Sisi ni public figure, mimi na Mbwana Samatta ni public figure. Kwa hivyo tumeona kuna umuhimu sana na kuna yani tija kwa encourage wengine waweze kufanya jambo la msingi. Tuna imani kwamba hili ni jambo la msingi, na mimi naona na kila mtu nadhani anaona ni jambo la msingi. Kama ni public figure lazima uwe mfano wa kuigwa, kufanya vitu ambavyo jamii yako ambayo inakusupport siku zote na imekufanya hapo ulipofika. Lazima ufanye kitu cha msingi na cha maana kiweze kuwasaidia au kilete mwangaza katika jamii. Ili tulivyoliona mwanzo kabisa, mimi na Mbwana Samatta tukasema hatuna haja ya ku give up, kwa sababu tuliamua kwanza kujaribu kufanya. Tulipata watu wapenzi wa mpira, wapenzi wetu, wapenzi wa mziki, wapenzi wa burudani, lakini walikuwa wachache sana kwa mara ya kwanza, namaanisha season 1. Season 2 kidogo walichokiona kilichotokea kwa season ya kwanza, watu walienda kutangaza na kuspread habari, kuelezea kwamba ilikuwa vizuri, watu walienjoy na nini. Kwa hivyo waliokosa walinungunika na walisikitika sana. Waliona kwamba labda tunafanya tu mchezo mchezo. Of course we did it for fun, lakini tulitaka kufanya kuonyesha na kujua kwamba watu kwamba sisi tuna nia ya kufanya jambo fulani. Kwa hivyo nyinyi waandishi wa habari, wananchi, wapenzi wa burudani, wapenzi wa muziki, wapenzi wenye mioyo ya kutoa, kwa sababu kutoa ni moyo, mnaweza mkawezesha foundation ya SAMAKIBA kufika mbali kutokana na nyinyi na mapenzi yenu na uwepo wenu na michango yenu na kazi yenu na kujua ni kitu gani ambacho kinafanyika, basi tutafika sehemu ambayo tunahitaji, kwa sababu lengo ni kusaidia kwa wale wanaohitaji. Tulichokipata mara ya kwanza katika season ya kwanza kiukweli hakikuwa kingi, hakikuwa cha kutosha, hakikuwa katika target yetu, lakini kwa sababu tuna nia, Mbwana alijitolea kwake na mimi nikajitolea kwangu, pamoja na kamati yetu, viongozi wetu, wajumbe wetu, tukaweza kuwafikishia wale wenye uhitaji. Umeona? Lakini season ya pili ile ambayo ilifanyika mwaka jana ilileta mwamko mwingine tena kwa sababu ya nguvu ambayo ilipatikana na nia na hamu na shauku ya wale watu ambao walikosa last time.
Katika season ya kwanza watu waliweza kuja kwa wingi, lakini sivyo vile vile katika target yetu, kwa sababu tayari tulikuwa tunategemea kwamba pengine itakuwa zaidi na zaidi, lakini tuna moyo mkubwa sana na furaha wa kuona media zinatusupport. Tunawashukuru sana waandishi wa habari na vile vile wananchi wapenda burudani wametusupport kiukweli. Kwa hiyo hatukufa moyo, tukaona kwamba mambo yameongezeka, watu walizidi zaidi tofauti na tulivyokuwa tumeanza. Kwa hivyo this time tuna expect more, tunategemea makubwa zaidi. Tunapotegemea makubwa na imani kuna watu ambao wanatamani kuona wachezaji wengine kutoka nchi tofauti tofauti wakubwa duniani kushiriki katika charity yetu, katika foundation yetu, katika mechi yetu, katika kazi ambazo tunazifanya na imani. Kwa hivyo watu watakapokuwa wanatupa sisi moyo, wanatupa na nguvu zaidi ya kuweza ku work hard na kuweza kuwakaribisha watu kuja kuenjoy na kuangalia soka. Kuna mimi binafsi zamani nilikuwa nampenda sana Ronaldo, yule Ronaldo mwenyewe original one wa kwanza, Ronaldo wa kwanza. Nilikuwa nampenda sana akiwa amenyoa anaweka kile kinani chake hapa. Nilikuwa natamani sana nimuone, japokuwa sijamuona mpaka leo, lakini huwezi jua, maybe nitakwenda kucheza naye mpira baadaye, huwezi jua. Umeelewa? Kwa hivyo chochote kinawezekana. Pengine hata wewe kuna mchezaji ambao ulikuwa unapenda kumuona, maybe si SAMAKIBA tunaweza tukakuletea siku hiyo ukawa surprised kwamba da, huyu mchezaji nilikuwa nampendaga sana wakati niko mdogo au kipindi fulani. Umeelewa? Kwa hivyo tunaomba sana watu waweze kuja kwa wingi, watu waweze kuja kwa wingi kwa sababu ni burudani. Ni burudani, na sasa hivi kuna mabadiliko makubwa. Tumeenda kitofauti zaidi na ilivyokuwa mwanzo. Kuna mabadiliko, naweza kusema labda kuna burudani zitaongezeka. Kuna burudani zitaongezeka kwa sababu siwezi kusema kwa bahati mbaya au nzuri, imekuwa ikitukutia mwezi wa Ramadhani. Umeelewa? SAMAKIBA Foundation nifuate, miaka yote miwili iliyopita ilikuwa ikitukutia mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo tulikuwa tunacheza mpira wakati tumefunga. Yaani tunaswaumu. Waliokuwa wanatutesa ni wale Christian ambao hawafungi, na kuna Waislamu wengine ambao walikuwa hawafungi kama Samatta. Umeona bwana? Ndio maana akawa anatufunga kila siku mechi. Sisi timu Kiba tulikuwa tunafungwa, tumefungwa misimu miwili. Kiukweli inaniuma. Lakini this time nawaahidi team Kiba, team Samatta wanakaa this time. Siwezi kusema sana, ila kiukweli ningependa kuona watu wanakuja kwa wingi kwa sababu ni burudani tu ambayo itakayokuwepo na watu wana enjoy mpira. Kuna wakati tumemaliza mechi iliyopita, nilisikia watu wakizungumza wakasema, hey, unajua huku tu tuna enjoy mpira ule wenyewe. Nikasikia watu wakisema sema, nikaambiwa kwa sababu gani? Sijui kwa sababu gani. Sasa sijui.